Ibn al-Wardi akasema i'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal. Angalia kauli yake Allah subhanahu, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Kwa aligawa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aligawa, wala si kwa uwerevu wa mtu yoyote. Hakuna yoyote ambaye ni mwerevu eti yeye akawa na zaidi katika dunia kwa mfano, na mwingine eti kwa ujinga wake akawa na chache. Law kanat al-arzaq tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaim. Ingelikuwa riziki zaenda kwa akili, wangeanza wanyama kufa. Kuku ana akili gani na yuaishi? Yualawishwa, waweza kulawishwa? Upewe gunia zima lawishwa. Sasa hiki ndio chakula chako mwezi huu, utakula wishwa wewe. Lakini Allah akamfanyia ndio riziki yake. Tena yuona tamu yuala tu. Namna anavyokula jua huyu jamaa yu enjoy kweli kweli. Manake hula kweli kweli. Na ng'ombe akala nyasi, hakula we nyasi. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ni riziki yake. Waweza kula nyasi? Huwezi kula nyasi. Kwa riziki si kwa kuwa mtu ana ubabe, ana akili kubwa. Kuna watu pengine labda shuleni kule mlikuwa mkisoma mkiambiwa someni vijana, someni vijana, mtapata kazi nzuri sana. Kwambia hivyo sio? Alafu yule mwenzako alikuwa aki wasema wenyewe watu wa shule sema akiudunda. Yani kila anapopata ni E, every day eat eggs. Kila siku ala mayai, yani E E E E. Zote E. Kisha amemaliza pengine darasa la 8 ama form 4, huyo ametoka. Wacha nitafute maisha. Afanye shughuli hii, afanye shughuli, afanye shughuli, Allah amemfungulia. Hakusoma hivyo ulivyosoma wewe, mashallah, ukaenda mpaka ukafanya masters, ukafanya PhD, ukaja na mijikadi yako mikubwa, waanza kuzungusha ofisi hii, ofisi hii. Jamaa nitafuta kazi, jamaa. Ukitia kwenye ofisi kumbe yule mwenzako ankaa every day eat eggs. Yuala mayai kweli, anketi ya kutizama. Sahibi yangu vipi? Anatafuta kazi, akuandike kazi. Yule ambaye alikuwa yeye alikuwa muona mjinga kule. Ama hamjaona mambo kama hayo? Mengi tu. Riziki si kwa mtu mwerevu. Nenda jiji kuu utaona vioja. Watu wana madigrii yao za chapati na chai. Wallahi alazim, na yuauza chapati vizuri kabisa. Uza taje degree huko nyumbani. Si kwetu na kichwa kikubwa na mahesabu mingi. Ni Allah ndiye anayetoa riziki.